Kuna maisha ambayo vijana sisi tunajikuta tuna pretend maisha, tunaondoka kwenye uhalisia wa maisha yetu ambayo tunayaishi. Sasa jambo hilo nimeliona kwa vijana wa chuo. Mtu unakuta anaishi maisha ambayo sio ya kwake kabisa, maisha ambayo sio ya kwake kabisa, ili tu kuna vitu fulani avipate. Sasa kwa ushauri wangu ambalo naona hilo swala ni baya sana, kwa sababu ukipretend maisha, uhalisia wako ni ule ule, bali utakuwa unajiumiza tu, utaongeza gharama, madeni, utakuwa unaishi ukiwa na fear au globofobia moyoni mwako. Kikubwa ishi maisha yako, walai utaona mambo yako yananyoka. Ishi maisha yako, usige maisha ya mtu. Kikubwa ni kujituma tu na kujikubali na kujiamini, wewe unaweza kuliko mwingine. Sisi tuko watu tofauti tofauti, kuna watu wa level ya juu, ya chini, ila wengi wetu sisi ni level ya chini. Sasa unakuta kijana ana pretend maisha, anataka maisha mazuri. Da, wanangu, hapo tunazingua sana. Tujitahidi kuishi maisha yetu, walai utatoboa. Ishi maisha yako, jiamini, jikubali. Hakuna mtu atakayekucheka, hakuna mtu atakaye kucheka. Maisha ni kuchagua. Ishi maisha yako na Mungu au Mwenyezi Mungu amekupangia wewe kuishi hivyo. Ukiishi tofauti naye alivyokupangia, walai unamkosea sana. Jikubali, jiamini, unaweza. Sio vizuri.